Haleluya. Leo mwambie tena mwenzako Yesu anakupenda. Alafu mwambie Yesu ameniona. Mwambie Yesu ameniona. Yesu ameniona. Haleluya. Fungua kitabu cha Filemoni sura ya kwanza mstari wa 10. Kitabu cha Filemoni. Kitabu cha Filemoni ni baada ya kitabu cha Tito. Filemoni sura ya kwanza mstari wa 10. Kutoka Timotheo tunakuja Tito, kutoka Tito tunakuja Filemoni. Filemoni sura ya kwanza mstari wa 10 nasema, nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa anakufaa sana wewe na mimi pia. Haleluya. Nakusihi hapa anaongea na Filemoni. Anataka ampelekee Onesimo. Anamwambia, nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa anakufaa sana wewe na mimi pia. Haleluya. Anakufaa sana wewe na mimi pia. Amina. Mwambie mwenzako zamani nilikuwa sifai. Mwambie zamani nilikuwa sifai sana. Mwambie si unajua ulikuwa hufai. Si ndio? Mwambie zamani nilikuwa sifai. Zamani nilikuwa sifai. Zamani nilikuwa sikufai. Zamani nilikuwa siwafai. Zamani nilikuwa simfai. Haleluya. Maana yake ulikuwa hufai wewe mwenyewe kwa mtu, lakini ulikuwa huwafai wengine, ulikuwa hufai, haleluya. Ulikuwa hufai, ulikuwa hata mimi ulikuwa unifai, hata mimi nilikuwa sikufai. Haleluya. Sema zamani. Sema zamani. Sema zamani. Nilikuwa sifai. So unajua kabla hujakutana na Yesu ulikuwa hufai. Haleluya. Lakini sasa, sema lakini sasa. Lakini sasa nafaa sana. Kuna mtu anafaa sana mahali hapa? Kuna mtu anafaa sana? Kuna mtu anamfaa mtu sana hapa? Kuna mtu analifaa kanisa sana hapa? Kuna mtu anamfaa mtoto wake na mume wake na jamaa yake sana hapa? Ambaye zamani alikuwa hafai, lakini sasa anafaa sana. Kuna mtu ambaye zamani alikuwa hafai, sasa anafaa sana. Hebu nimuone mtu ambaye alikuwa hafai sasa anafaa sana. Haleluya. Mwambie mwenzako sasa hivi nakufaa sana wewe. Mwambie ninakufaa sana. Mwambie nakufaa sana wewe. Haleluya. Haleluya. Alafu mwambie ninawafaa sana hata wale kule wale. Mwambie nawafaa sana. Wale wa kule nawafaa sana. Hata mtaani kwetu nafaa sana. Hata kijijini kwetu nafaa sana. Hata kanisani nafaa sana. Kuna mtu anafaa sana hapa jamani? Kuna mtu anafaa sana? Wewe unayefaa sana alafu unajua kwamba unafaa sana, jipigie makofi na vigelegele. Haleluya. Huyu Onesimo wakati huo alikuwa na kina Paulo, alikuwa anaonekana hafai kabisa. Lakini baada ya kutengenezwa na Paulo, Paulo anamwambia huyu alikuwa hafai kabisa, ila sasa anafaa sana. Na sisi tumetengenezwa, sasa tunafaa sana. Haleluya, uliyetengenezwa na Bwana, sasa unafaa sana. Kama ulikuwa hujijui kwamba unafaa sana, sasa ujijue kwamba sasa hivi unafaa sana. Ila zamani ulikuwa hufai, ila sasa unafaa sana katika jina la Yesu. Jipigie makofi kwa kufaa sana. Unafaa sana kwenye ufalme wa Mungu, unafaa sana kwenye familia yako, unafaa sana kwenye kanisa. Unafaa sana. Kama ulikuwa hujijui, ujijue hivyo kwamba unafaa sana. Sasa ukishampata Yesu, Yesu anakutengeneza, unafaa sana. Na unakuwa maana, na unakuwa thamani. Ukiendelea hapo mpaka Paulo anasema natamani angebaki na mimi, lakini kwa sababu unamhitaji huko, ngoja aje huko tu, kwa sababu sasa hivi anafaa sana. Hebu piga, sijaona mtu ambaye anafaa sana jamani. Haleluya, tunaofaa sana mbele za Bwana. Tunamshukuru Yesu ambaye anatutengeneza kila siku kidogo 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 kidogo, hatua kwa hatua, ili tuendelee kufaa. Na kila siku unazidi kufaa sana, kila siku unazidi kufaa sana, kila siku unazidi kufaa sana. Haleluya. Hata wewe mwenyewe unajijua, hata mwenyewe ukijikagua, hata wewe mwenyewe ukijitathmini, unajiona kwamba sasa ninafaa, sasa ninafaa, sasa ninafaa. Haleluya. Amina.
Tunamshukuru Mungu, mpigie makofi Bwana ambaye anatufanya tufae. Mwambie mwenzako Yesu ameniona. Mwambie Yesu ameniona. Amekuona kwa sababu sasa unafaa sana. Ukifaa sana unaonekana. Haleluya. Amen. Kwa sababu hata wale walikuwa wanakupita hawakusalimii, ukishafaa watakusalimia. Sio siku tunasalimiwa. Tunasalimiwa salimiwaga huko. Kwa nini unafaa sana? Haleluya. Amina. Kwa hiyo tunafaa sana, sisi tunamshukuru kwa sababu tunafaa sana. Na siku ya leo kuna mahali Yesu anakwenda kumpeleka mtu, anamvusha mtu. Kuna sehemu Yesu anakuvusha, anakupeleka sehemu nyingine, anakupeleka mahali pengine, anakupeleka hatua nyingine. Leo iko hiyo kazi ya kuvusha watu na kuwapeleka kwa watu, kuwapeleka sehemu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amekuona. Haleluya. Na akishakuona mambo yanabadilika. Kwa nini? Ule zamani ushaisha, sasa umeshaingia, umeshakuwa mpya. Usikumbuke tulitoka kule kuwa mpya. Umeshakuwa mpya, kuwa mpya maana ndio unafaa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu leo anaenda kumuona mtu na anakwenda kumpeleka mahali pengine, sehemu nyingine, hatua nyingine katika jina la Yesu. Amina. Ni wewe unayepelekwa sehemu nyingine au ni mimi? Ni wewe au ni mimi napelekwa hatua nyingine? Ni wewe au ni mimi napelekwa mahali pengine? Ni mimi au ni wewe unapelekwa sehemu nyingine? Ni wote. Haleluya, ni wote. Tunaenda sehemu nyingine, tunaenda mahali pengine, kwenye utukufu mwingine, kwenye hatua nyingine, kwenye kiwango kingine. Kwa nini? Yesu ametuona. Sasa hivi tunafaa sana. Unafaa kupeleka kwenye hiyo kazi. Unafaa kuwa mke wa mtu. Unafaa kuwa mfanyabiashara. Unafaa kuwa kiongozi. Unafaa, unafaa. Kwa nini? Ulikuwa sasa umetengenezwa, unafaa kupelekwa sehemu alafu ukafiti hapo. Haleluya. Na leo Yesu ameona kwamba unafaa na atakupeleka hapo. Pale unapotaka kupeleka, leo yuko tayari kukupeleka. Haleluya. Amen. Kwa sababu kuna mtu hayuko kama Zakayo. Amina. Unajua story ya Zakayo kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 kuna story ya Zakayo pale. Haleluya. Zakayo alitamani kumuona Yesu. Najua umetamani kumuona Yesu siku ya leo, ukamwambia Yesu ninaenda kanisani kwa sababu una jambo na mimi. Si ulitamani hivyo nyumbani ndio umekuja. Haleluya. Haujaja hapa bure, umekuja kwa sababu unasema ninatamani niende kanisani. Kule kanisani nitamkuta Yesu. Nikayaone tena mambo mengine. Zakayo alikuwa anasikia habari za Yesu, kazisikia habari za Yesu. Hata sisi tulisikia habari za Yesu wakati hatufai, alafu tukaja kuzitafuta tukazipata, zikatufanya tufae. Haleluya. Na kila siku tunakuja kuzitafuta alafu zinatufanya tunafaa, zinatufanya tunakuwa tunafaa zaidi. Hata leo umekuja kuzitafuta tena ili ufae zaidi. Haleluya. Kuna mtu amekuja kuzitafuta habari za Yesu hapa? Huu ndio mkuyu wetu sasa. Haleluya. Amen. Hapa ndio mkuyu, hapa ndio tuko kwenye mkuyu sasa. Haleluya. Kwa hiyo Zakayo akasikia habari za Yesu. Akasema huyu Yesu ni nani? Ukisoma hapo kwenye Luka 19 hapo. Usisahau Yesu amekuona. Amina. Usisahau Yesu amekuona. Na usisahau kwamba unafaa sana sasa hivi. Amina. Tunaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo haya mambo uyaweke kwenye utaratibu wako, uyakumbuke, kwa sababu ndio nao ya kuondoka na wewe, ndio habari zako za leo, siku ya leo ambayo Mungu amezileta kwa mtu. Unafaa sana na Yesu amekuona. Amina. Kwa hiyo Zakayo, ukisoma hiyo Luka 19, anasema huyu Zakayo alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Amina. Alitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Hata hapo leo umekuja kutafuta Yesu muone kwenye hiyo issue yako hiyo. Si ndio? Kwenye hiyo issue yako ambayo inakutatiza hiyo. Kwenye hilo jambo lako hilo, unamtafuta Yesu, nataka uone Yesu. Hapa Yesu wewe, hebu ngoja nione uko namna gani, unanitoaje toaje hapa. Si ndio? Unanitoaje toaje hapa? Kwa hiyo Lazaro naye alikuwa anatafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Lakini kwa sababu ya watu walikuwa wengi na umati mkubwa, alafu na yeye alikuwa kafupi, akawa hawezi kumuona Yesu. Kwa hiyo akaamua kupanda juu ya mti ili Yesu akipita pale chini amuone. Haleluya. Amen. Kwa hiyo alipopanda kule juu ya mti ili amuone Yesu, Yesu alipofika pale, kwa sababu Yesu anaona, si ndio? Hata hakuhitaji kuambia kwamba kuna mtu ya juu ya mti. Hata angepita tu alikuwa anajua hapa kuna mtu yuko hapa juu ya mti. Kwani yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu alipomshika, si alijua kwamba kuna mtu kanishika? Sote walikuwa ni wengi, lakini alishika kwa sababu. Haleluya. Unapokuwa na Yesu ukafanya kitu kwa sababu fulani, anajua. Tuko pamoja? Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, watu wengi walikuwa wanamshikashika Yesu, lakini yule alienda kumshika kwa sababu ya uponyaji wake. Kwa alipomshika kwa ile sababu, akasema kuna mtu amenishika.
Amen.
Lakini yule alikuwa anamshikashika tu, wanapitana naye, wanashika nguo yake, hawana sababu za kumshika, wanapita pita tu, alikuwa hata asikii kushikwa kwao. Kuna mtu anataka kwenda kumshika Yesu kwa sababu hapa. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukija hapa uje na sababu. Ukija bila sababu ni sawa sana wale walikuwa wanapitana na Yesu, wanapishana naye tu, wanagusana naye, wanamshika, hamna kitu. Uje na sababu ya kushika. Haleluya. Kwa hiyo Zakayo akasema, huyu Yesu ndo namna gani? Wengi walikuwa wanataka kujua Yesu na namna gani katika pita pita zao, lakini hawakujiongeza. Ila Zakayo aliamua kujiongeza. Kuna mtu amekuja kanisani leo kujiongeza apate jambo. Haleluya. Zakayo aliamua kujiongeza. Akasema sasa huyu Yesu mimi nampataje? Ngoja nipande juu ya mti. Lazima nimuone, lazima kieleweke. Mwana wa Mungu lazima una mpango, sema hapa lazima kieleweke. Yaani lazima nimuone tu, lazima nimuone huyo Yesu. Hata kama ni kupanda juu ya mti. Usifikiri kwa kazi rahisi kwa mtu mfupi kupanda juu ya mkuyu. Haleluya. Kupanda mpaka afike juu kabisa ili Yesu apite aweze kumuona. Haikuwa kazi rahisi, lakini alipambana. Hivi kuna pambanaji hapa? Ili waone nguvu za Yesu. Asema mimi lazima nipambane mpaka nione nguvu ya Yesu, mpaka nione uwezo wa Yesu, mpaka Yesu anione. Haleluya. Kuna mtu amekuja kumuona Yesu hapa leo? Kuna mtu amekuja kumuona Yesu hapa? Haleluya. Umepambana, ndio maana umeacha kazi, umeacha shughuli zako zote, mwingine ametumia na nauli yake kuja. Haya ni mapambano ya kupambana mpaka nikamuone Yesu. Haleluya. Amina. Kwa watu wamepambana kama Zakayo kufika kwenye mkuyu. Amina. Kwa hiyo alipofika pale Yesu alipopita akamuona, akatazama, akamwambia Zakayo. Akamwambiaje? Anasema mstari wa 5 anasema Yesu alipofika mahali pale akatazama juu. Sema akatazama juu. Akamwambia Zakayo, shuka upesi kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Amina. Ukifanya bidii, ukafanya jitihada, Yesu lazima akuone. Lazima atazame akuone, aone hizo jitihada zako. Haleluya. Alafu atakwenda kushinda kwako. Ataenda kushinda kwenye biashara yako. Ataenda kushinda kwenye ndoa yako. Ataenda kushinda kwenye kazi yako. Ataenda kushinda kwenye huduma yako. Kwa nini umefanya jitihada za kuhakikisha nataka nimuone huyo Yesu? Ukifanya jitihada lazima ashuke, lazima akwambie shuka njoo, naenda kushinda kwako leo. Haleluya. Kuna mtu anaambiwa maneno yao siku ya leo. Kuna mtu Yesu anamwambia leo shuka upesi, naenda kushinda nyumbani kwako. Naenda kushinda nyumbani kwako. Naenda kushinda kwenye hiyo biashara yako. Ninaenda kushinda, ninaenda kushinda hapa. Ninaenda kukaa. Maana yake sio kushinda, anaenda kukaa na wewe huko. Mpige story, miajenge hayo yanayokutatiza, tuyafanyie kazi, yaishe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Zakayo akashuka haraka haraka pale kwa furaha kubwa akaenda. Aliposhuka Yesu akamwambia leo tunakwenda nyumbani kwako. Zakayo twende. Angalia kilichotokea hapo. Hata wale wengine sasa walipoona walinungunika, watu wakisema ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Akanungunika. Kwa nini aliambiwa asijiongeze? Haleluya. Amina. Utakapojiongeza mambo yako yakabadilika, watu wataanza kulalamika, oh hii. Wewe waambie mimi nilifanya bidii, nilifanya jitihada na Yesu. Mambo yangu yamekuwa kwa sababu ya jitihada, kwa sababu ya bidii na Yesu, bidii na Yesu, bidii na wokovu, bidii na Yesu, bidii na mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, unaanza kuona Yesu anakushika, Yesu anakaa na wewe. Mambo yako yakaenda vizuri, manake Yesu amekuja kukaa kushinda nyumbani kwako, si ndio? Ukiona biashara inaenda vizuri, maana Yesu amekuja. Yesu yuko hapo anashinda kwenye biashara yako asubuhi mpaka jioni. Haleluya. Sasa mambo yakianza kwenda watu watasema oh, wale walikuwa wanakucheka wakati wanaenda kanisani. Ah, huyu naye kila siku kanisani. Kila siku kanisani. Kumbe hawajui ndio unamtafuta Yesu mkuyuni. Haleluya. Kuna watu wamekuja kumtafuta Yesu mahali hapa. Na Yesu akamuona Zakayo. Yesu akafanya nini? Baada ya kumuona Zakayo, Zakayo maisha yake yalibadilika. Yesu akaenda nyumbani kwake, kweli akala na baada ya Zakayo akamwambia, sasa mimi aliyekuwa nadai nalipa, aliyekuwa nafanya hiki nafanya hiki, akabadilika, akaachana ule utu wa zamani, akachukua utu mpya. Haleluya. Akaachana utu wa kale ule wa kudhulumu watu, anachukua hela za watu hawapi, watu wanamdai hawalipi. Akamwambia Yesu, umefika nyumbani kwangu. Sasa aliyekuwa anamdai nalipa. Tena sio mara moja. Kwa hiyo Zakayo akaonwa na Yesu. Amina. Zakayo akaonwa na Yesu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye tumefanya jitihada za kuja hapa kumtafuta. Hakika leo atakuona, atafanya mabadiliko kwenye maisha yako. Maisha yako yatabadilika. Ya Zakayo kuanzia pale yalibadilika, akawa mwingine kabisa. Lakini ni baada ya kufanya jitihada kusema nataka nione huyu Yesu, Nataka kumtafuta huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Manake Yesu ana nguvu gani? Yesu ana uweza gani? Yesu anaweza kafanya nini kwenye maisha yangu? Ukiangalia umeshaona amefanya nini jana, amefanya nini juzi, amefanya nini mwaka jana, amefanya nini mwaka juzi. Lakini bado haitoshi. Ni lazima tuendelee kutafuta kwa sababu bado anao uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usichoke kutafuta kujua Yesu ni mtu wa namna gani, kwa sababu hauwezi ukammaliza. Hauwezi ukasema sasa nimeshamtafuta Yesu nimemmaliza, ninajua ninamjua vya kutosha. Haipo hiyo. Haleluya. Kila siku tutamani kumjua Yesu ni mtu wa namna gani, kwa sababu anayo mapya kila siku kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya. Kwa hiyo tufanye bidii, tufanye jitihada na yeye kila tunapomtafuta atatuambia shuka upesi na kuja kushinda na wewe. Shuka upesi na kuja kushinda na wewe. Akishinda na wewe mambo yamebadilika. Haleluya. Kwa hiyo utakuta kila siku tunatembea kwenye maisha yanayobadilika na kuwa bora zaidi na kuwa bora, tunakuwa tunaofaa zaidi. Haleluya. Ukimwangalia Zakayo hapo, baada ya kukutana na Yesu alibadilika, alikuwa hafai. Zakayo alikuwa hafai, maana yake alikuwa ni mzulumishi. Si ndio? Alikuwa mzulumati, alikuwa anadhulumu watu, anakula hela za watu, yaani yule mfanyabiashara corrupt. Lakini baada ya kukutana na Yesu, kutokufaa kukaisha, akafaa. Unaona nafikiri baada ya kuwalipa wale watu mara nne nne, walikuwa unadai 10,000 anakupa 40,000. Unadai laki anakupa 400,000. Hivi baada ya pale watu walikuwa wanamuonaje? Si anayefaa sana. Haleluya. Anayefaa sana. Kumbe kukutana na Yesu anakubadilisha kutoka kutokuwa ambaye hufai, unakuwa mtu anayefaa sana. Kuna mtu anakwenda kukutana na Yesu afai zaidi siku ya leo. Anaenda kuwa anayefaa sana kabisa. Haleluya. Kwa Yesu amekuona. Mwambie mwenzako Yesu ameniona. Mwambie Yesu ameniona. Unaamini Yesu amekuona? Unaamini Yesu amekuona? Unaamini Yesu amekuona? Yesu amekuona. Na unaona hapa Zakayo alibadilika, si ndio? Zakayo alibadilika baada ya kutafuta kumwona Yesu. Kama ambavyo nimesema, wewe jitihada zote ulizozifanya huko, yani kuja mpaka hapa, umekuja kutafuta kumwona Yesu leo. Maana kila siku Yesu anaonekana kwa upya kwenye maisha yetu. Haleluya. Sasa baada ya kumwona Yesu, kuna nguvu ilifanyika pale ambayo ilimbadilisha Zakayo. Kwa hiyo leo iko nguvu ya kumgeuza mtu. Alipokutana na Yesu aligeuzwa, humu ndani kuligeuka. Alipopanda pale juu, sio ajabu hata alikuwa hawazi kugeuka. Alitaka tu amuone Yesu yamkini. Kama ambavyo kuna watu wengine wanakuja kanisani tu, wanakuja basi wafike kwenye ibada tu, lakini sio kwamba wanataka kugeuza, wala sio kwamba wanahitaji Yesu afanye jambo, basi wamekuja tu. Haleluya. Lakini kama Yesu ana mpango na wewe, ukifika hapo lazima akugeuze. Na mimi najua leo kila aliyefika hapa Yesu ana mpango wa kugeuza. Haleluya. Haleluya. Utatoka kwa nyumbani kwako huna mpango wa kugeuka. Lakini ukifika hapa, ukishaingia hapa, Yesu hapa mpango alionao hapa ni kugeuza mtu. Ndio maana tulifundisha madhabahu ni sehemu ya mabadilishano. Akija hapa anataka abadilishe mtu, anataka abadilishe moyo wa mtu, anataka abadilishe tabia ya mtu, anataka abadilishe uelewa wa mtu, akili za mtu. Anabadilisha kulingana anataka wewe ulivyo abadilishe wapi. Kwa sababu anapombadilisha huyu sio atakapobadilisha huyu. Sio atakapobadilisha yule, sio atakapobadilisha mimi. Haleluya. Lakini atabadilisha, atageuza. Kwa hiyo iko nguvu ya kumgeuza mtu siku ya leo. Haleluya. Kama nilivyosema zamani tulikuwa hatufai, ila sasa tunafaa sana. Kutoka kutokufaa mpaka kufaa sana ni nguvu ya kugeuza. Haleluya. Kuna kitu kilitokea pale kikakugeuza, si ndio? Na hiyo nguvu ni nguvu ya ambayo ni nguvu ya Roho wa Yesu ambaye ni Roho Mtakatifu, si ndio? Maana mageuzo ni nguvu. Hata tunapofanya ibada ya kumega mkate, ile nguvu ya kugeuza mkate kuwa mwili, divai kuwa damu, ni nguvu ya kugeuza. Haleluya. Na hiyo nguvu iko sehemu iko mahali hapa siku ile kugeuza mtu. Haleluya. Kutoka mtu aliyekuwa maskini kwenda kuwa tajiri, kutoka kuwa mgonjwa kwenda kuwa mzima, kutoka kuwa na hasara kwenye biashara kwenda kupata faida, kwa sababu kuna nguvu inayogeuza. Haleluya. Kutoka kutokufaa kwenda kwenye kufaa sana. Haleluya. Nguvu ya kugeuza iko mahali hapa na itakwenda kugeuza mtu ambaye anasema imani yangu kidogo kama punje ya haradali inanitosha, nimekuja kwa imani, nataka kugeuzwa, nataka kuwa bora zaidi. Ninaongea na mtu ambaye amekuja kupokea mageuzi ya siku ya leo. Haleluya.
Kuna mtu alikuwa anasema mambo yangu yanashindwa, nakwambia iko nguvu ya kukugeuza kutoka kwenye mtu wa kushindwa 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 kwenda kuwa mtu ambaye anashinda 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 anashinda. Haleluya! Kwa sababu Mungu anataka tufae sana. Lengo la Mungu ni wote tufae sana. Tufae sana. Kwa hiyo tufae sana ni lazima tugeuze. Lakini ili ugeuze lazima uchukue hatua binafsi. Kama ambavyo umechukua hatua binafsi za kuja kanisani. Haleluya! Lazima uchukue hatua kama ambavyo Zakayo alichukua hatua za kupanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu. Na alipopanda kule Yesu akamwona na maisha yake akageuka, akawa mtu bora zaidi. Ninaongea na watu walio bora zaidi jioni ya leo jamani. Ambao Yesu nimesema, kumbuka nimesema Yesu amekuona. Sijasema Yesu atakuona. Nimesema Yesu amekuona. Haleluya. Alikuona tangia asubuhi na mishemishe zako tangu unaamka asubuhi, akakuona mambo yako yote unayoyafanya, akakutizama akasema mwangalie, mwangalie mwanangu yule leo wewe amesha huko ndani kama kulikuwa kuna kausa, akasema wewe kanisani, church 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 church. Usiache kwenda kanisani leo, church church church. Hamna hata ameambiwa church church leo. Amen. Walikuwa wanaona kwa uzito, lakini asikia unaambia wewe church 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 church. Haleluya. Si mpo jamani? Kwa nini? Alikuwa anajua leo ninakwenda kugeuza jambo lako. Sasa ukibaki nyumbani utageukaje wewe? Ndio maana akawa anakuimbia ukitaka kusema ah bwana lakini leo naishi. Ah wewe kanisani, kanisani. Sauti ndani tu nakwambia jikaze, tia nguvu. Hakikisha umeenda kanisani leo. Nenda kanisani. Nenda kanisani. Ukisikia unahimizwa unasema kuna jambo lako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jitihada yako na ule utii wako uliofanya si bure. Iko nguvu ya kugeuza jambo lako. Yamkini kuna kitu kinakutatiza, kinakusumbua, kinahitaji kugeuzwa. Na umetii hiyo sauti imekuja, kinageuzwa. Kinakuwa kinachofaa zaidi katika jina la Yesu. Amina. Kama ilikuwa kifai, kama ni afya ilikuwa haifai, itafaa sana. Kama ni ndoa unaona kwa mambo hayafai, yatafaa sana. Haleluya. Kwa sababu iko nguvu ya kugeuza kutoka kutokufaa kwenda kwenye kufaa sana. Kuna mtu ameona Yesu jamani? Kuna mtu Yesu amemuona? Kuna mtu Eliroi amemuona? Kuna mtu Eliroi amemuona? Haleluya. Tunamkumbuka Eliroi, Mungu anayeona. Haleluya. Haleluya. Eliroi amekuona tangu asubuhi, tangu wale waliokuwa alfajiri, tangu ulipoamka alfajiri kuomba alikuwa anakuona na kupigia tu kampea, sema yani wewe, yani wewe nina jambo lako kule, yani wewe, yani wewe nina mpango wako kule, yani wewe, yani wewe nina misheni, yani wewe, alishakuona tangu alfajiri. Haleluya. Usisahau ni Ijumaa ya mwisho ya kuweka rekodi. Sio kwa mwezi wa kuweka rekodi. Kwa hiyo ongera uliofika Ijumaa leo umeweka rekodi. Haleluya. Na mambo yako yakaenda kugeuka kwa namna nyingine katika jina la Yesu. Sema amina kubwa.
Amen.
Kwa sababu Eliroi amekuona. Eliroi amekuona. Yamkini kulikuwa kuna kisehemu bado kilikuwa hakifai kwenye maisha, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye afya. Yamkini kuna kisehemu kilikuwa bado kinaonekana hakifai, lakini kwa sababu amekuona, amekuja leo akigeuze kifae sana. Haleluya. Haleluya. Sijui ni wapi ambapo palikuwa bado unaona bado hapajafaa. Ukijikagua unaona hapajafaa, hapajafaa. Iko nguvu. Iko nguvu ya kugeuza. Alafu itapageuza pale na kupafanya pafae sana katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Patafaa sana. Sema patafaa sana. Patafaa sana. Haleluya. Iko nguvu. Sema iko nguvu. Iko nguvu. Sema iko nguvu. Iko nguvu. Tena ya kutosha. Tena ya kutosha. Ya kunigeuza. Ya kunigeuza. Nifae sana. Nifae sana. Ya kugeuza pale. Na leo Bwana amejipanga. Leo Bwana Yesu amejipanga kabisa kufanya mambo yako yafae sana, kufanya afya yako ifae sana, kufanya kazi yako ifae sana, kufanya biashara yako ifae sana, kufanya watoto wako wafae sana, kumfanya mume wako afae sana, kufanya mke wako afae sana, kufanya muonekano wako ufae sana, kufanya ile faida yako ifae sana. Kuna kufaa sana ambako kunakwenda kutengeneza jioni ya leo. Kama unaamini sema amina kubwa. Haleluya.
Iko nguvu ya kugeuza. Iko nguvu ya kugeuza. Na kwani amegeuza? Elroi alikuona. Amesha kuona saa nyingi, amekuona. Sema ameniona. Sema ameniona. Unajua anaonaga. Si unajua anaonaga hata kabla. Si unajua anaonaga. Unaamini kwamba amekuona? Unaamini kwamba amekuona asubuhi? Unaamini wakati umekaa pale kuna mtu alifika akakaa dukani kwa mtu. Kuna mtu alikuona. Haleluya. Haleluya. Hata daladala uliyopanda ameiona. Amekuona. Kama unataka kujua kwamba hii anachokwambia amekuona ni kweli, hebu tufungue kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Ndio ujue kwamba umeonwa na leo Bwana ana jambo na wewe, na hilo jambo la kukugeuza kukufanya ufae sana. Angalia kitabu cha Yohana sura ya kwanza, tusome kuanzia mstari wa 43. Lakini naongea na watu ambao wanaenda kufaa sana jamani. Umepata huo ujumbe wako kwamba unaenda kufaa sana. Eti umepata ujumbe wako kwamba unakwenda kufaa sana. Hebu muulize hapo, unajua kwamba unakwenda kufaa sana? Unaamini unakwenda kufaa sana? Kweli? Mbona umekaa kama vile hujiamini amini? Unaamini unakwenda kufaa sana wewe? Hebu sema amina kubwa nisikie. Haleluya. Haleluya. Nakwambia Bwana anataka kutufanya tufae sana. Yaani ufae sana. Ili ufae sana mambo yako yote lazima yafanye ayasababishe yafae sana. Hebu tusome hapa kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 43, tuanze hapo. Anasema siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli, akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Haleluya. Sasa story Filipo anamsimulia besti yake Nathanieli hapo sasa. Haleluya. Tuko pamoja? Yesu akakutana na Filipo akamwambia Filipo nifuate. Filipo akamfuata Yesu. Baada ya hapo akakutana na besti yake sasa. Ameshatoka kwa Yesu, akakutana na besti yake anaitwa nani? Nathanieli. Akaanza kumwambia Nathanieli, I say besti. Hao walikuwa marafiki hao. Sasa mimi leo tumemwona Yesu yule aliandikwa na Musa yule kwamba kuna Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Leo tumekutana naye, anampa story. Haleluya. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Haleluya. Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli. Haleluya. Hamna hila ndani yake. Sasa Yesu sasa Filipo kashamconvince Nathanieli huko, twende twende ukamwone huyu Yesu, twende. Kakubali. Nazareti. Kuna mtu wa maana anatoka Nazareti kweli? Haleluya. Kwenye sasa hii familia itakayetoa mtu wa maana hii kweli? Kuna mtu wa maana atakayetoke hapa? Haleluya. Akaambia ngoja twende. Akaambia twende ukamuone. Wakaenda. Sasa kati amefika pale akakutana na Yesu. Yesu akamwambia je Nathanieli, akamwambia tazama Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani yake. Anamwambia Nathanieli sasa. Nathanieli akashtuka akamwambia, umepataje kunitambua? Maana Nathanieli na Yesu hawajawahi kukutana. Si ndio? Hawajawahi kukutana, ndio amemwona Yesu kwa mara ya kwanza sasa. Yesu anamwambia, Mwisraeli kweli kweli, kama akwambie je, wewe nani wewe? Mnyakyusa kweli kweli. Haleluya. Unashangaa wewe umejuaje kama mimi Mnyakyusa? Umejuaje? Mimi sijakutana na wewe sikujua, wewe umejuaje? Si utashtuka. Yesu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Haleluya. Kabla Filipo hajaja kukwambia stori zangu, ulipokuwa umekaa pale chini ya ule mtini nilikuona. Kuna mtu ameona na Yesu asubuhi siku ya leo? Haleluya. Kuna mtu ameona asubuhi, tangu anaamka asubuhi nyumbani kwake Yesu amemuona. Akamwambia Filipo, akamwambia Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona.
Nathanieli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndio mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nimekuona chini ya mtini ndio unaamini? Haleluya. Kwa vile nilikuona, nikwambia nilikuona pale ndio umeamini. Akaambia utaona mambo makubwa kuliko haya. Kuna mtu anakwenda kuona mambo makubwa kuliko haya. Haleluya. Akaambia utaona mambo makubwa kuliko haya, kuliko la mimi kukuona chini ya mtini. Utaona mengine makubwa zaidi. Ukiangalia hapo nasema amini nakwambia utaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kwa hiyo Yesu amekuona. Sasa unaamini kwamba Yesu amekuona? Amekuona eh? Ameona hicho kilio chako, si amekiona? Hiyo shida yako si ameiona? Hiyo changamoto si ameiona? Huko kutokufaa hapo sehemu si amekuona? Si anaweza kuona? Unajua kwamba Yesu anaweza kuona kila kitu eh? Kama alivyomuona Nathanieli pale chini ya mtini, ndivyo ambavyo anayaona maisha yetu, ndivyo ambavyo anaona changamoto zetu, ndivyo ambavyo anaona mapungufu yetu, ndivyo ambavyo anaona mahitaji yetu, ndivyo ambavyo anaona hofu zetu, ndivyo ambavyo anaona kuumia kwetu, ndivyo ambavyo anaona machungu yetu. Anaona kila kitu, huhitaji kumwambia. Na ndio maana leo amekuhimiza uje, kwa sababu anataka kugeuza, anataka akugeuze. Huyu hapa, huyu Muisraeli kweli kweli huyu. Huyu Muisraeli kweli kweli huyu. Haleluya. Muisraeli kweli. Kuna watu hapa ni Waisraeli kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Mpaka waone ndio waamini, mpaka waone ndio waamini, mpaka waone ndio waamini. Haleluya. Ukiwaambia Bwana wewe Yesu anatenda, anatenda wapi pale? Kuna kitu kinafanyika pale. Haleluya. Tunaelewana? Lakini Yesu atakwambia wewe, mimi si nilikuona pale. Wewe, hiyo mimi si niliiona ile. Alafu mambo yanakuwa mengine katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo usijali hapa Yesu nitaka kukuthibitisha kwamba Yesu amekuona. Na leo ameona maisha yako na kuna jambo linakwenda kufanyika, jambo kubwa. Amewaambia wewe umeona ile chini ya kuna mambo makubwa zaidi utayaona, na wewe utaona mambo makubwa zaidi katika jina la Yesu. Unaamini unakwenda kuona mambo makubwa? Unaamini unakwenda kuona mambo makubwa? Ili neno, ukikutana na neno tu umekutana na Yesu mwenyewe. Haleluya. Maana Yesu ni neno katika jina lake takatifu. Haleluya. Kwa hiyo hili neno unalolisikia ambalo nimekuambia hapa, tayari umeshakutana na Yesu. Amina. Kama ulikuwa uamini wewe Yesu yuko pale, hili neno la tayari linakwambia umeamini kwa sababu umesikia. Sasa umeamini kwa sababu umesikia kwamba hili neno ni mimi. Haleluya. Kuna mtu anaambia, kwa hiyo unaamini kwa sababu umesikia kwamba neno ndio Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kabla hapo ulikuwa labda unawandawana around, lakini unasema hivi Yesu nitakutana naye. Ndio neno lenyewe hili. Neno si ndio Yesu mwenyewe. Haleluya. Kwa mimi hapa nilipo ninakupa wewe Yesu. Amina. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Sasa huyu Yesu akamwambia kwa vile umeamini, kwa vile nimekwambia nilikuona chini ya mtini, sasa utaona mambo makubwa zaidi. Sasa ninajua hapa sasa hivi imani imeshakaa vizuri. Hii story imeshakolea kolea kwenye moyo. Sasa I say kumbe Yesu ameniona kweli eh. Kumbe nimekutana na Yesu kweli. Sasa utaona mambo makubwa zaidi katika jina la Yesu. Amina. Jamani, unaenda kuona mambo makubwa zaidi. Unaenda kuona mambo makubwa zaidi kwenye kazi yako, kwenye biashara. Nakwambia nimesema kuna nguvu ya kugeuza ili kutoka kwenye kutokufaa kwenda kwenye kufaa sana. Kufaa sana ni mambo makubwa. Ili ufae sana kuna mambo lazima afanye jambo litakalosababisha ufae, si ndio? Haleluya. Lazima kuna jambo litafanyika ili ufae. Na hilo jambo leo Yesu atalifanya na utafaa. Na sio tu kufaa, utafaa sana katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mwambie mwenzako Yesu ameniona. Mwambie Yesu ameniona tangu asubuhi. Sasa ndio ujue kwamba Yesu anatuonaga. Usije ukaona mtu asema mimi hapa nioni. Ah, nioni wala nini hapa? Mimi hata sionekani. Anakuona. Amen. Na ukijua kwamba Yesu ananiona, ukitaka kukata kona ambayo haifai, unasema ananiona. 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 Hata uingie wapi, ukikumbuka kwamba ananiona, huwezi kufanya jambo baya. Haleluya. Mwambie Yesu ananiona. Yesu ananiona. Kwa hiyo Yesu leo anakwenda kufanya mageuzi kwenye maisha ya mtu, na ni mageuzi makubwa na ni mambo makubwa anakwenda kuyatenda kwenye maisha yake, kwa sababu anataka tufae.
Sana. Anataka tufae sana. Sema Eliroi ameniona. Sema Eliroi ameniona. Sema Eliroi ameniona. Sasa wale waliokuwa wanasema kuna jambo zuri linaweza kutokea kwa mzee fulani kule Nazareti. Nazareti kweli? Anaanza kuna jambo jema linaweza katokea Nazareti. Hivi kuna mtu ambaye huko kwao au kazini kwao kwenye biashara yake au mtaani kwake anasema huyu jamaa kuna jambo ndio linaweza katokea hapa. Kuna Mnazareti hapa. Kuna mtu watu wanamuita kama Yesu akasema Nazareti jambo jema litokee. Haipo kabisa hiyo. Haleluya. Haleluya. Sasa nakwambia hivi sasa watajua kwamba Nazareti kuna jambo jema linaweza likatokea. Haleluya. Nazareti kuna jambo jema linaweza kutokea. Lilitokea Yesu. Walikuwa wanasema jambo linaweza, akagundua kwamba kweli Nazareti kuna jambo. Nakwambia kwenye familia yako kama walikuwa hawajui kama wewe ndio jambo jema lenyewe. Maana jambo jema alikuwa anasema linaweza kutokea Nazareti nini? Si ni Yesu? Si ndio? Kwa sababu aliambiwa huyu Nazareti, jambo jema pale ni Yesu. Haleluya. Na wewe kule kijijini kwako kule kwa mzee fulani, wanasema mimi ndio jambo jema lenyewe. Sema mimi ndio jambo jema lenyewe. Unaamini wewe ni jambo jema kwenye familia yako? Unaamini wewe ni jambo jema kwenye mtaa wako? Unaamini wewe ni jambo jema kanisani kwako? Unaamini wewe ni jambo jema kule kazini kwako, kwenye biashara? Wewe ni jambo jema. Hata kama wanasema jambo jema litokee, wakisema wewe ni jambo jema, na watajua jambo jema utakapoanza kuwapa vitu vya maana. Haleluya. Nathanieli hakuamini jambo jema kutokea Nazareti, lakini alipokutana na jambo jema, alafu jambo jema akampa mambo, akajua kweli jambo jema linaweza kutokea Nazareti. Haleluya. Alipopewa story na Filemoni na Filipo kwamba tumemwona Yesu yule wa Nazareti, jambo jema litokee Nazareti. Haiwezekani. Lakini alipokutana na lile jambo jema lenyewe, ambalo jambo jema lenyewe ndio Yesu. Haleluya. Tunaelewana hapo vizuri? Unanielewa? Alisema jambo jema haliwezi kutokea Nazareti. Pale kwenye jambo jema ni Yesu. Si ndio? Hakuamini kwamba yani story za kwamba yule Masia, yule mwenye nguvu, ile zile story alizozisikia za maana kubwa kubwa, mtu mwenye nguvu atokee hapa kwenye hichi kijiji kidogo namna hii kisicho na kichwa na miguu. Haiwezekani. Haleluya. Unasema neno jema, pameandikwa neno jema, anasema la neno jema, neno jema, asante. Anasema laweza neno jema kutoka Nazareti. Neno jema. Sasa wakati anapewa ile story hizo, maana yale mambo alikuwa amesikia kuhusu Yesu, story za manabii, alikuwa ni mambo makubwa sana. Kwa hiyo alikuwa anatarajia kwamba hayo mambo makubwa labda yangetokea sehemu panapojulikana sana, sehemu ambapo yani pako pakubwa sana. Haleluya. Ndio leo neno jema linaweza likatokea. Ndio maana akabeza. Hiyo ilikuwa ni kubeza kule, si ndio? Neno jema Nazareti. Lakini akamsisitiza, twende ukaone. Twende ukaone hilo neno jema. Twende ukaone hilo neno jema. Alipoenda akakutana na neno jema. Neno jema ni nani? Neno jema ni nani? Alipokutana na neno jema, neno jema akampa habari zake, akampa vipengele vyake vizuri. Akagundua kweli neno jema laweza kutokea Nazareti. Haleluya. Haleluya. Sasa nimesema zamani ulikuwa hufai, umeshakutana na neno jema, umekutana na neno jema. Neno jema amekutengeneza kutoka kutokufaa kwenda kwenye kufaa sana. Haleluya. Wale waliokuwa wanasema neno jema litokee kijiji hiki, neno jema litokee kwenye hii ndoa, neno jema litoke kwa huyu mtoto, neno jema yani hamna we kitu kizuri ambacho naona kama kinaweza kikatokea kwako, au sema mimi ndio neno jema. Kwa sababu kumbuka wiki iliyopita nilisema ukiwa ndani ya Yesu, si ndio? Yesu akiwa ndani yako, si uko ndani yake. Kwa hiyo kama huyu neno jema, huyu neno jema huyu yuko ndani yako, na wewe ni nani? Haleluya. Kama huyu neno jema ambaye walisema hafai, lakini baadaye akagundua kumbe anafaa sana, yuko ndani yako, na wewe ni nani? Na wewe ni nani? Neno jema. Kama neno jema unaweza kupatikana Nazareti.
Haleluya. Si unaweza kupatikana Nazareti? Na sasa ukawaambia nyie sasa subirini mtaona mambo makubwa zaidi ambayo hamjawahi kuyaona. Si inawezekana? Si inawezekana ukawaambia kama neno jema yuko ndani yako. Na neno jema akamwambia, kwa hiyo umeamini kwa vile nilikwambia nilikuona pale. Nakwambia ukiona neno jema ndani yako atakupa mipango ya kuiweka. Ukikutana na mtu unampanga, si ndio? Ukishampanga sema I say, kumbe kuna neno jema humu ndani. Kumbe kuna kitu humu, kumbe kuna nguvu humu, kumbe unajua kuna si nikwambia kumejaa, kumesheheni. Haleluya. Mungu alipotuumba ametuumba tumejaa, tumesheheni. Lakini maneno haya ya kina Nathanieli, neno jema litatoka humu. Neno jema litatoka humu. Kuna neno jema hapa? Hamna kitu. Inafanya unakaa tu namna hiyo. Haleluya. Mwambie Yesu amekuona wewe. Yesu amekuona. Neno jema yuko ndani yako. Neno jema yuko ndani yako. Haleluya. Hizi beza za story ka neno jema litoke pale wewe. Yaani wewe una maana yake anakuambia wewe unaweza kufanya kitu cha maana wewe. Yaani wewe unaweza kufanya biashara mkubwa wewe. Ndio haya. Haleluya. Wewe dada nakwambia huo ugonjwa utakao upone wewe. Haleluya. Ndio hiyo akwambia, je, neno jema litoke Nazareti? Nakwambia neno jema yuko ndani yako, atavipanga, atavitengeneza, atavigeuza, atavifanya vifae sana. Ndipo atakapojua kweli hakika wewe mwana wa Mungu. Haleluya. Watajua kwamba asema, alimwambia Rabi, wewe u mwana wa Mungu. Baada ya kuona neno jema alivyomfanyia, tunaita nini? Alivyomfanyia nini? Tunasema alimfanyia nini? Alimpa nini? Sio alimpa intro. Alimpa nini yule? Ile alipomwambia wewe nilikuona pale chini ya mti wewe. Ile inaitwaje ile vijana? Inaitwaje ile? Alimpa advertise. Haleluya. Alimpa advertise kidogo Nathaniel. Wewe Nathaniel, wewe Mwisraeli kweli kweli usiye na hila moyoni. Maana yake alikuwa anamjua kwamba hata moyo wake anaujua. Na Nathaniel akajigundua kwamba ni kweli sina hila. Sina, yani sio mtu mwenye mambo ya. Anajua mtu amenyooka. Haleluya, alijua. Kwa hiyo akamwambia ngoja nikupe advertise kidogo. Kwa hiyo neno jema akiwa ndani yako atakusababisha utapiga advertise huko mtaani. Haleluya. Kuna mtu anataka kwenda kupiga advertise huko. Haleluya. Hiyo advertise utakayoipiga na kuambia atakusema hakika wewe ni mwana wa Mungu. Hakika unaye Mungu. Hakika wewe ni Mnazareti kweli kweli. Haleluya. Ninaongea na maneno neno jema linatoka Nazareti hapa. Sijui kama unanielewa, lakini unanielewa ambaye Yesu amekuona. Yesu amekuona. Alimuona Nathanieli pale chini. Kwa wakati nimeanza kusema Yesu amekuona, kuna wengine walikuwa kama vile hawaamini amini. Yaani ameniona, kwani mbona kila siku nakuja kwenye ibada? Kwani anionagi? Ameniona, yani uelewe. Lakini kila siku Yesu anakuona kwa jicho la tofauti. Kila siku Yesu anakuona kwa namna ya tofauti. Kama ambavyo wewe kila siku unakuja kwenye ibada kwa namna ya tofauti. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata leo anakuona, anaona, anaona, anaona. Sasa ameona jitihada zako zile za kupambana kama Zakayo mpaka ukaenda juu ya mkuyu ili uone kama yeye huyo sasa ananifanyia nini. Haleluya. Jitihada zako zimelipa. Mwambie mwenzako jitihada zako zimelipa. Mwambie jitihada zako zimelipa. Unaamini kwamba zimelipa? Unaamini zimelipa? Unaamini zimelipa? Unaamini kuna mambo yanakwenda kugeuka kwenye maisha yako? Unaamini kuna jambo kubwa linakwenda kuonekana kwenye maisha yako? Akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mti, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Heri wewe uliyeamini kwamba Yesu amekuona, kwa maana utaona mambo makubwa sana kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi aliyetuona siku ya leo. Eliroi ametuona.
Elroi ametuona, na katika kutuona kwake mission yake ya leo ni kugeuza mtu kutoka kwenye kutokufaa kwenda kwenye kufaa sana. Kwenda kwenye kufaa sana. Haleluya. Na hiyo nguvu ya kugeuza ipo kwa ajili ya kugeuza huyo mtu kutoka kwenye kutokufaa kwenda kwenye kufaa sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu umefanya jitihada kama Zakayo, umepambana uje umuone Yesu yukoje. Leo Yesu tarehe 30 Yesu yukoje? Maana kila siku Yesu yuko kitofauti. Hauwezi ukamtest Yesu kila siku hivyo hivyo. Haiwezekani. Haiwezekani, haipo hiyo. Kila siku ana test tofauti. Na leo uliamua kuja kusema ngoja leo nikamtest Yesu anaonekanaje. Na yeye amekuona. Haleluya. Na atakwenda kufanya jambo ambalo litabadilisha maisha yako na maisha yako yataleta ushuhuda katika jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Niulize swali. Niulize swali. Niulize swali. Niulize swali. Naye nataka nimuulize swali. Wewe unataka nikuulize swali? Na mwingine anataka nikuulize swali. Haleluya. Naye nataka nimuulize swali. Wewe ambao unyoshi mkono nitakuchagua mkono. Haleluya. Wewe ni neno jema kwenye familia yako. Unajiona hivyo? Unajiona hivyo kwamba mimi walikuwa, unajua wakati unaokoka, wakati umekata shauri ulionekana hufai. Si ndio? Kweli uongo? Ulionekana hufai. Wakaanza kukufuatilia. Neno jema litatokea hapa. Kuna neno jema hapa. Kumbe hawajui ulipokata shauri ulimchukua neno jema afu ukamuingiza huko. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu mmekuwa mkifuatiliwa hapo nyuma kama mkia. Ngoja tuone. Ngoja tuone. Kuna neno jema hapa Nazareti hapa. Kuna neno jema hapa. Ngoja tuone. Watu wanatembea namna hii, wako namna hiyo wanakufuata hapo nyuma. Ngoja tuone. Ngoja tuone. Haleluya. Hivi wameona neno jema hawajaona? Maisha yako yameonyesha neno jema hayajaonyesha? Yameonyesha una neno jema ndani hayajaonyesha? Yameonyesha eh? Sasa huyu neno jema atakupanga. Huyu anajua kupanga watu wake vizuri. Kwa sababu nimesema raha yake ni wale wanaomwamini wafae sana. Na ili ufae sana ni lazima akupe mbinu na mikakati ya kufaa sana. Haleluya. Kama ambavyo tangu tulipokata shauri amekuwa akitupatia hiyo mikakati. Ni maana tunatembea kila siku, kila siku unapiga hatua moja unafaa sana, si ndio? Unaenda tena kesho unapiga hatua nyingine unafaa sana zaidi kuliko jana. Ukienda tena mbele unafaa sana kuliko juzi, si ndio? Kila siku unazidi kufaa sana, kila siku unazidi kufaa sana, kila siku. Wale ambao walikuwa wanasema kuna jambo jema litatokea hapa, jamaa kaokoka kapoteza muda. Sasa hivi wanajua kumbe wokovu unalipa. Kuna mtu ameona wokovu unalipa kwa kupitia maisha yako? Kuna mtu ameona neno jema kwenye maisha yako? Kuna mtu ameona mambo yakibadilika kwenye maisha yako? Wewe tembea ukiwa unaringa, wakikukatisha tamaa kwa kuambia kuna neno jema linatoka hapa, ambia subiri. Subiri tu. Utayaona na watayaona. Watayaona. Katika jina la Yesu watayaona. Wameshaanza kuyaona.
Haleluya. Naomba nitoe ushuhuda. Haleluya. Haleluya. Natoa ushuhuda kuhusu hilo neno jema. Leo kuna mtu mmoja amenipigia simu. Sasa mke wangu akaniletea ile simu. Kacheki ni ndugu mmoja yuko mkoa fulani. Nikapokea ile simu, akanambia, mtumishi, nina siku tatu nasikia sauti ndani yangu inasema nitoe fungu la 10 nitume kwako. Na akasema nina watumishi kadhaa, nilikuwa naangalia nipeleke huku nipeleke, lakini siku tatu kila siku nasikia peleka, nilete kwako, nilete kwako, nilete kwako. Kwa hiyo utaona message hapo. Sasa nikakumbuka huyo ndugu kama wiki iliyopita tumoja kutoka kwenye huo mkoa Alikuwa na huyo ndugu, sasa wamekaa, yule ndugu anamsimulia, walikuwa wamekaa tu wanaongelea biashara, ni wafanya biashara wa mambo ya madini. Sasa yule mwingine tunafahamiana na ameenda kwenye ile kazi, tunawasiliana, tunasali na kila akifanya kazi zake anatuma na fungu la 10. Sasa ameenda pale, sasa ni kama miezi kadhaa hivi, lakini mambo yake yamebadilika, kila siku yanabadilika, kila siku yamebadilika. Sasa akiwa amekaa na yule akashangaa yule sasa, yani anaongea tu, ni kama mtu alikuwa anawaza, unawaza alafu mpaka vitu vinatoka, yani unashtukia unasema yale unayo yawaza. Sasa akashtukia yule ndugu anawaza, anasema lakini huyu Mungu wa Chagula sasa, yani Mungu wangu mimi Peter Chagula, sema lakini huyu Mungu wa Chagula si Mungu wa kawaida, ana mambo makubwa. Sasa yule akashtuka akasema vipi? Akasema kwa kweli nimeona mabadiliko makubwa tangu umekuja na umeshikamana na huyu mtumishi wa Mungu. Nimeona umekuja hauna hata mtaji, lakini mtaji wako umepatikana, na katika kipindi hiki ninaona kila siku natoka utukufu kwenda utukufu, na nimefuatilia, nimegundua siri yako ni kwa sababu unapata huduma na unatoa fungu la 10, unapata huduma na sadaka zako. Huko aliko yeye anawaambia mimi kanisa langu liko Dar es Salaam. Kwa hiyo yeye ndivyo anavyosema. Kwa hiyo bwana, yale mambo yakamjaa mpaka akasema huyo Mungu wa Peter Chagula. Haleluya. Kwa hiyo amesema kwamba okay, na ni mtu ananifahamu, lakini ndo kama anavyosema hutarajii kitu chema kutoka Nazareti au neno jema kutoka Nazareti. Sasa ameenda amefika mahali ameliona neno jema kutoka Nazareti na anakiri kwa kinywa chake, na kwa mara ya kwanza amenipigia simu na ameleta na matoleo yake ya fungu la 10, nikijua analifuatilia lile neno jema. Haleluya. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Jamani, kuna neno jema linatokea kwako? Kuna neno jema litaonekana kwako? Tunashukuru mchungaji. Unataka kusema neno? Tunashukuru mchungaji amekuja na ushuhuda live. Wakati tunakuja kwenye ibada hivi ndo alikuwa ananipa hiyo sasa. I say. Unajua nimeshangaa. Mimi niliona hiyo simu akasema huyu anampigia mchungaji leo. Nikabidi nimkimbizie haraka haraka. Kama nini hii simu huyu mtu aje kutafuta siku nyingi. Hebu sikiliza sijui anasemaje huko. Kumbe alikuwa amefuatilia lile neno, ni kati ya wale walikuwa wanasemaga wakati anaokoka walikuwa wanamuona kama kalosti. Kwa hiyo alikuwa anafuatilia hapo nyuma kama mkia wale. Kuna neno jema litatokea Nazareti. Kuna neno jema litatokea Nazareti. Kuna neno jema litatokea Nazareti. Sasa amelifuatilia, amelifuatilia, amelifuatilia. Wakawa wakiambiwa wanadharau dharau. Sasa yule alienda akaenda, yule alienda ameenda kupiga advertise. Haleluya. Hiyo tumesema Akaenda kufanya advertise kidogo kule. Kwamba neno jema linaweza katokea Nazareti. Kwa sababu yeye aliamini, alimwamini mtumishi, akaanza kufuatana na kutembea naye. Akimpa maagizo, fanya hivi, anafanya. Nenda hivi, anafanya. Wakati mwingine anamwambia hii issue yako funga maombi siku 7, anafunga. Kila siku nipigie simu tusali wote usiku, anapiga. Kwa hiyo yani yuko anafuata hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kwa sasa ndio mambo yake sasa yameanza. Yule ambaye alikuwa anaonekana na yeye alipofika walipomwona na yeye sasa ameshakutana, amepata mafundisho yake, naye akasema nimeokoka. Wakasema kuna neno jema litatokea Nazareti. Neno jema litatokea Nazareti. Na yeye akaanza kumfuatilia kama mkia, hivyo hivyo. Sasa na yeye amekuwa mwaminifu kwenye maelekezo na maelekezo mpaka amekwenda, mpaka sasa watu wameanza kuona. Ameanza kuona. Na yeye anaambia mimi kanisa langu liko Dar es Salaam. Kwa hiyo kila anachokipata kuishu hivyo. Sasa ndio hao waliokuwa wanamzunguka hao sasa. Sasa ndio mtu kawaza, huyo ujue huyo mtu kweli alikuwa anamfuatilia huyo mwenzake kama mkia kweli. Unajua? Alikuwa anamfuatilia hatua, yani hamwachi hata aheme. Anafuatilia. Akamwambia wewe vipi? Mchungaji. Hey, wewe vipi? Hey, kwa kila kimuuliza haya mambo unawezekanaje? Mchungaji, nini Chagula amenisaidia, ni Chagula, ni Peter, ni mpaka sasa akaanza kuwazamo. Tunasema akaanza kuwazamo humo ndani. Haleluya.
Kuna mtu anasema sasa, wewe unasubiri nini? Wewe unasubiri nini? Wewe unasubiri nini? Ndio siku sasa eti amekaa mtu anawaza, yani anawaza kimya kimya. Sasa napiga story, unajua utakuwa piga story mtu kumbe wewe umepotea mbali, yani jamaa anatoka namna hii. Jamaa mambo yake yanaenda faster faster. Huyu jamaa sikaja juzi mimi ninakaa miaka hapa hata mambo yangu hivi, kwa hiyo anaenda kunipita. Najaribu kufikiria mawazo yalikuwa yanapita kwenye kichwa chake. Haleluya. Kwa hiyo Mungu achagula huyu. Akasema mpaka akafanya huyu Mungu achagula sio Mungu wa kawaida. Akajikuta badala ya kuwaza kaongea. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa kweli tunamshukuru Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwaminifu. Ni Mungu mwaminifu. Tukitembea naye kwa uaminifu, kama tukifuata maelekezo tunayopewa na mchungaji, kwa kweli utaona hatua zinaenda kila siku. Na wale waliokuwa wanasema jambo jema kutokea Nazareti, watakuona ulivyokuwa jambo jema. Nimetoka kusema watakuona ulivyokuwa jambo jema. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu jambo ile neno utaonekana jinsi ulivyokuwa neno jema. Kwa nini? Neno jema mwenyewe yuko ndani yako. Neno jema hawezi kuwa ndani yako alafu wewe uwe mtu ambaye haufai. Haiwezekani. Neno jema ukimbipu hapigi hata siku moja. Kwa hiyo sio na mbipu. Amua kwamba yeye ukipiga weka vocha kabisa, sasa napiga mpaka mazungumzo yangu yaishe. Haleluya. Alafu uone atakapokufanya uwe unapiga advertise huko mtaani. Utapiga advertise nyingi sana tu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Unampenda huyo Yesu ambaye amekuona? Unampenda huyo Yesu ambaye amekuona? Kwa kweli ametuona na anatubadilisha na anatufanya kuwa wapya kila kukicha. Nasi tunamwambia Mungu asante sana. Na kama kanisa kwa kweli tunamshukuru kwa sababu tunaona jinsi ambavyo anatuona. Anatuona. Ninaamini sana hata wakati tunakuja kuanza kusali hapa, hasa wale tulianza kusali nao kule, walikuwa wanachekwa sana. Haleluya. Walikuwa wanaambiwa hivyo hivyo, hapo kwenye hicho kihema, kuna jambo je, kuna neno la jema litakalotokea pale? Mnapoteza muda tu nyie watu. Mnapoteza muda tu nyie watu. Lakini neno jema akiwa amesimama hawezi kujiaibisha. Sana. Haleluya. Na sio wewe tu, akikufanya wewe ufae, uwe na uhakika atafanya wewe ufae sana. Atafanya ndoa yako ifae sana. Atafanya kazi yako ifae sana. Atafanya biashara yako ifae sana. Atafanya watoto wako wafae sana. Atafanya kila kinachokuhusu kifae sana. Haleluya. Anaweza asifanye vyote kwa wakati mmoja vifae sana, isipokuwa ataanza na kimoja baada ya kingine. Kimoja baada ya kingine. At the end of the day utakuta vyote vinafaa sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sio ukaona hapa panafaa ukaona pengine bado hapajafaa. Usikate tamaa. Mchakato wa kufaa sana unaendelea. Haleluya. Mchakato wa kufaa sana unaendelea. Hata leo ibada zote ambazo tumezifanya huko nyuma zilikuwa za kukufanya ufae sana. Na zimeshafanya kufae sana kwa sehemu kubwa sana. Tunaendelea kufanya kufaa sana hakuishi. Kwa sababu kila siku tunatoka utukufu kwenda utukufu. Amen. Na leo utafaa sana katika jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Ya, kwa hiyo mimi ujumbe nilikuwa nimepewa leo ndio huo. Kwa hauna mpango wa kuwa wa juu. Ni wa wapi? Neno jema aliyeko ndani yako ni wa wapi? Kwa hiyo na wewe ni wa wapi? Na wewe ni wa wapi? Kwa nini maneno kama ya kina Nathanieli yanakufanya unajisahau kwamba ni wa juu afu unaanza kujiona ni wa chini? Wewe sio wa chini. Wewe ni wa juu. Wewe ni wa wapi? Ni wa juu, tena juu sana. Maana yeye yuko juu sana, yuko juu ya vyote. Ukitembea naye vizuri atakufanya juu sana, atakuweka juu ya vilima. Sisi tunaimbaga hapa ile tenzi, tunaimbaga ile tenzi, nataka kwenda juu, juu ya vilima, ndiko anakokupeleka kama unaamini kwamba yeye ni neno jema na nikiwa naye mambo mema na ya maana yataonekana kwenye maisha yangu. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Mpigie makofi Elroy, mpigie makofi Elroy, mpigie makofi tena Elroy. Makofi mengi na vigelegele kwa Elroy. Haleluya. Haleluya. Mwambie tena mwenzako ninafaa sana wakati tutajiandaa kwenda kwenye maombi. Mwambie ninafaa sana. Ninafaa sana. Sasa leo tunakwenda kwenye maombi ya kwenda kuangusha majoka yote ambayo yamekuwa Mungu, tunajua ukishafaa sana baraka nyingi zinaachiliwa kwenye maisha yako.
Baraka zinaachiliwa, baraka zinaachiliwa. Haleluya. Baraka zinaachiliwa, baraka zinaachiliwa. Sasa kuna majoka mengine yamekaa kazi yao yameachama namna hiyo. Amen. Yameachama ili zikiachiliwa tu wanazimeza. Kitu kitaka kuzaliwa tu wanakisubiria kama kinataka kuzaliwa ili wakikule. Haleluya. Leo kwa jina la Yesu tunataka kwenda kukatakata hayo majoka. Uko tayari kwenda kukatakata hayo joka limekuwa likimezameza mambo yako? Maana Mungu anataka ufae sana. Sasa ili ufae sana lazima baraka zionekane kwenye maisha yako, ndio utajulikana kama unafaa sana, si ndio? Ili ufae sana lazima vitu vionekane. Hata Mungu wetu Yesu Kristo tunasema anafaa sana kwa sababu ya mambo makubwa ambayo alikuwa akiyatenda yanaonekana kwa macho. Haleluya. Sasa hizi baraka zako lazima zionekane kwa macho. Hizo zinaonekana ndio zimeonekana. Sasa yamkini kuna mengine makubwa zaidi ambayo yalishamezwaga. Tunataka akatapishwe na hayo majoka akatokatwe vichwa, mambo yaonekane kwenye maisha yako ili kule kufaa kwako sana kuendelea kushine katika jina la Yesu. Amina. Uko tayari ile joka likatwekatwe vipande vipande? Uko tayari likakatwe? Likakatwe kichwa. Likakatwe kichwa eh? Ukiangalia, tumalizie hapo na ndio kazi tunakwenda kufanya. Ukiangalia Ufunuo wa Yohana sura ya 12 hapo. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 nitakusomea haraka haraka hapo. Na hayo ndio maombi tunakwenda kuyaonyesha, kukata yale majoka ambayo yamekuwa kila baraka zetu yakifuatilia fuatilia maisha yetu. Wakati Mungu anataka baraka zije ufae sana, wenyewe wanazimeza, wanazimeza, wanazizuia, wanaziua. Sema imetosha. Wanaachilia sumu, wale watema sumu. Haleluya. Watema sumu wale wameza baraka. Tusome hapo haraka haraka Ufunuo wa Yohana sura ya 12 nitasoma. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, natazama joka kubwa jekundu. Sema joka kubwa jekundu. Joka kubwa jekundu. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10 na juu. Haleluya. Sema ile ya hapo amle yule mtoto wake. Kama ambavyo Mungu anataka baraka zizaliwe kwenye maisha yako, alafu kuna joka limekaa pale. Mama yuko na mtoto yeye ameshamsubiria pale, akitoka tu anaye. Hata baraka yenyewe haijui hata ilikuwa na sura gani. Majoka hayo. Kama ambavyo yamebeza baraka nyingi, hata hujui zilikuwa zina sura gani. Amina. Naye akazaa mtoto mwanamume, naye atakayechunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na katika kiti cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani ambako ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Achana hizo. Yule mtoto akanyakuliwa. Tunataka Mungu zile baraka zetu zija. Baada ya hapa joka lile likishakatwa katwa akizaa tu, baraka yako inanyakuliwa, unafikishiwa. Uko hapo? Maana lile joka litakuwa na uwezo kumeza baraka ya mtu katika jina la Yesu. Amina. Unaelewa hapo eh? Sasa kwa hiyo mstari wa 7 anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Wanaenda kupigwa leo. Yule joka naye akapigana na pamoja na malaika zake na hawakushinda. Sema hawakushinda. Hawakushinda. Sema hawakushinda. Hawakushinda. Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa wa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi, Shetani, audanganye ulimwengu, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sasa huko alikotupwa kwenye nchi ndio amekuja kufanya kazi, anafanya kazi za kumeza meza vibaraka vya watu. Sasa tunakataa katika jina la Yesu. Kuna vibaraka vidogo vya kati na mabaraka makubwa makubwa. Yote anameza. Jamaa hana huruma huyo. Haleluya. Wewe una huruma naye? Wewe una huruma naye? Anauliza kuna mtu ana huruma naye? Kama baraka yako karibia kuzaliwa yeye anaimeza, una huruma naye? Unataka akatwe asikatwe? Uko tayari kumkata? Kabisa kabisa. Bila huruma. Haleluya. Mtu angalia tena Isaya 27 mstari wa kwanza hapo nitasoma alafu tunasimama. Kubwa ulio na nguvu. Sema upanga wake ulio mkali. Ulio mkubwa. Ulio na nguvu. Utamwadhibu Lewiathani, nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamua yule joka aliye baharini. Kuna mtu ana ule upanga mkali, upanga mkubwa wenye nguvu sana kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya kukatakata hilo joka ambalo limekuwa kila baraka zako, kila mambo yako, ili uonekane kila siku ufai. Mungu anasema wewe anatakiwa afae, lakini wanakula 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 mipango, wanakula wanakula, una mwisho wake unaonekana haufai. Wakati Mungu anataka ufae. Na sio tu ufae, ufae sana.
Naomba nione mtu ambaye amekasirika kabisa, akiwa ananyanyuka, akiwa na hasira kabisa, anasema ule upanga wa Mungu ulio mkali, ule upanga wa Mungu ulio mkubwa, ule upanga wa Mungu ulio na nguvu, leo lazima ukamwadhibu huyu joka ambaye amekuwa kila baraka zangu, ambaye amekuwa akizongazonga mambo yangu. Kwa hiyo naonekana sifai. Leo lazima nimkomeshe, nimmalize ili nianze kufaa, na sio tu nifae, nifae sana katika jina la Yesu. Amen.
Angusha, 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 angusha,